Baadaye basi nilizungumza na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kupata ufafanuzi zaidi wa zoezi hili, na kwanza nilitaka kujua nini hasa lilikuwa chimbuko la wazo lake hili.
Tumekuwa na wananchi wanaofika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, moja kama maelekezo ya Rais Magufuli ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Kwa mimi nimeanza utafiti mwezi wa pili, kulikoni wakina mama wengi wana changamoto za namna hii. Mojawapo nikaanza kuziangalia mamlaka husika ambao ni ustawi wa jamii. Kwa hiyo nikaona kuna tatizo la pande zote mbili. Moja, upande wetu tunaopaswa kusimamia sheria kuhakikisha tunawasaidia wakina mama, lakini la pili, wakina mama wenyewe namna ya kupata haki zao hawajapata uelewa wa kutosha. Nikaona kuna haja sasa moja ya kuona njia bora zaidi ya kulitatua tatizo hili ambalo ni kubwa katika jamii yetu. Wakati nahangaika pia katika utafiti wangu nikaja kubaini wengine wakienda kwenye vituo vya ustawi wa jamii wakiitwa wanaume, wanaume huwa wanahonga pesa kwenye baadhi ya mamlaka na wanabadilishiwa kesi wale wakina mama kwamba wanataka kuwadhalilisha hao wakina baba, jambo ambalo sasa linawaogopesha wakina mama hata kujitokeza kwenda kwenye mamlaka husika kwamba hata nikienda kinaweza kubadilika mimi nikawa ndio mwenye hatia.
Tunasikia kwamba kuna baadhi ya kina mama baada ya kusikia kwamba kutakuwa na vipimo pia vya DNA wakakimbia. Ni kweli?
Zoezi hili lina sura nyingi sana kakangu Shazi. Moja, kuna kundi la watu wanaotafuta namna ya kulibeza na kuogopesha watu ili wasijitokeze ili watimize ajenda zao za siri. Hao watatengeneza kila aina mikakati. Kaka Chazi, unafahamu tangazo tangu nilitoe tarehe 8 mwezi wa 3 linaeleza wazi ya kwamba tutakuwa na ofisi ya mkemia mkuu. Wanataka kuniambia hao watu walikuwa hawajui kama kuna vipimo? La hasha, walikuwa wanajua. Lakini wanachokifanya wanatengeneza mikakati. Ndio maana wengine walikuwa wanaombea mvua endelee kunyesha ili mkutano uvurugike.
Kuna mantiki yoyote ya kisheria kuwapeleka watu katika zoezi hili mahakamani?
Ipo. Imekaa vizuri sana. Ipo. Na bunge letu lilitunga sheria nzuri sana. Of course ni sheria ya muda kidogo, lakini lilitunga sheria nzuri sana. Na ndio maana tunaanza kwa kufanya reconciliation. Tunakaa kwenye meza ya mazungumzo. Baba, mama amekuja, amejieleza, anaitwa baba. Na kama umeona kuna baadhi ya barua zinatoka za wito, za wito, za wito. Na umeshasikia, hujasikia hata mkuu wa mkoa akitamka fulani umetelekeza mtoto. Maana yake tunaanza kureconcile. Tutakapoketi kwenye meza ya mazungumzo, utakapokubali ndio tunakwenda kwenye hatua nini kifanyike kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapata haki yake. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kuna kukataa. Mtoto anasema mimi huyu ni baba yangu. Mama anasema huyu ndio baba wa mtoto. Lakini wewe unasema sio mimi, sio baba wa mtoto. Huyu mtoto sio wa kwangu. Basi hatua inayofuata ni hatua ya kwa mkemia mkuu. Na bahati nzuri nao wataalamu wa mkemia mkuu ofisini kwangu tunakwenda kupima DNA. Kwa hiyo DNA ni kitendo cha watu kutokukubaliana kwenye hatua ya awali. Tunapokwenda kwenye DNA maana yake tayari tumeshaisogelea mahakama yenye mamlaka ya kutoa na hukumu.
Kampeni zako nyingi zimekuwa zikianza kwa vishindo kweli kweli.
Ndio.
Ulipoingia kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ukasema kwamba utaanza kukamata na kuwatimua ombaomba, ukaingia katika swala lile la nauli kwa walimu. Ulianza kwa juu sana alafu mambo yanafifia. Hili je?
Yanafifia kwa sababu sio wewe, lakini yanafifia kwa sababu ya maombi ya waovu, lakini yanadumu katika maombi ya wenye haki. Swala la ombaomba, nifikiri sasa hivi ni wakati mzuri wa kunipongeza kwamba ninaenda kwenye msingi wa tatizo. Kumbuka iko sheria pia inayotoa mamlaka ya kukamata watu wanaokaa barabarani na kuomba, na kuna faini zake. Ile sheria nayo ina mapungufu yake. Sababu kila tukiwakamata tukiwapeleka kule, wewe mtu anaomba kwa siku anapata 500,000, lakini faini anatakiwa kulipa shilingi 50,000. Si analipa tu 50,000 abaki na 400,000 na 50,000, anaendelea matumizi yake. Kwa hii sio kwamba nimeanza na kampeni nyingi. La walimu, bahati mbaya wewe sio mwalimu. Walimu wanapanda usafiri huo. Na kwa taarifa yako kakangu Shazi, sasa hivi walimu pia sio tu kwamba wameishia kwenye madaladala. Walimu wanapanda bure kutoka Pugu kuelekea stesheni, kutoka stesheni kuelekea Ubungo Maziwa kupitia treni yetu kwa kutumia kile kile kitambulisho. Kwa tayari nimeshaongeza venture nyingine ambayo inawasaidia walimu waendelee kupata fursa hiyo.
Naam, ni Paul Makonda huyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nilipozungumza naye jioni ya leo.